Karibu tena, unayoitazama ni runinga ya Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni, taarifa za utendeti na ambazo haziegemei upande wowote. Kumbuka taarifa hizi pia zinakujia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook TV Magharibi, bila kusahau YouTube ambayo pia ni TV Magharibi. Moja kwa moja katika taarifa inayotukunjulia jamvi awamu yetu ya pili ya habari zetu hii leo jioni, ambapo serikali ina mpango wa utoaji wa huduma za chakula shuleni katika shule zote zenye mahitaji maalum kuanzia mwaka ujao. Ni usemi wa Katibu Mkuu wa Elimu ya Msingi Belio Kipsang alipofika mbele ya kamati ya Bunge la Kitaifa inayoangazia masuala ya elimu, huku akitaja Wizara ya Elimu inahitaji shilingi bilioni 6 ili kuimarisha mpango wa utoaji wa huduma za chakula shuleni kama njia pekee ya kuwezesha angalau wanafunzi milioni 4 kuendelea na masomo katika mwaka wa kifedha wa 2024/2025. Kwa mengi zaidi, nampisha mwanahabari wetu ambaye amekita kambi katika kaunti ya Nairobi, Emmanuel Kilongi, na taarifa hiyo.
Katibu wa elimu ya msingi Belio Kipsang amesema kuwa taifa la Kenya limepata washirika ambao watasaidia kufanikisha mpango wa kutoa lishe kwa wanafunzi shuleni kama njia ya pekee ya kuiwezesha serikali kuafikia ruwaza ya mwaka 2030. Kipsang aliyasema haya alipofika mbele ya kamati ya Bunge la Kitaifa inayoangazia masuala ya elimu.
And this will require us increasing the current coverage of 2.6 million children to 10.7 million learners who are in our primary and junior school by 2030, as indicated, Chair.
Wabunge hata hivyo wanaitaka Wizara ya Elimu kuangalia upya idadi ya shule zilizoorodheshwa kufaidika na mpango wa kuwalisha wanafunzi shuleni.
Igembe North falls under the category of the hardships that I've seen. Cattle rustling is one of the rampant things. If you all listen to the media, why are we not having a few schools? Open, we have written even to the ministry.
So also, you also realize that even Kiambu itself has a pocket which is also affected in terms of poverty. You realize that the villages bordering Ngong areas.
Parts of Meru, particularly Tigania East, are deep in Isiolo, way beyond even the road that moves to Marsabit. And such places does not benefit. How did you jump up to Ndeiya In Limuru and Murang'a, and you say that they are very dry.
and Limuru? We are bringing them on board in the school feeding program, but not on the school, on the low-cost boarding, because some of the biggest challenges that we are really treating is the retrogressive ways of FGM and early marriages, and then the nomadic style of living.
Wabunge vilevile walitaka kujua idadi kamili ya shule ambazo zimeorodheshwa kupokea ufadhili wa mpango wa lishe kwa wanafunzi, wakati katibu huyo alisema kwamba kamwe wazazi wa wanafunzi wanaohitaji huduma maalum hawatalipia chakula shuleni.
I wish to know what to consider because Luanda, we have close to 16 special schools. I don't know whether this is consideration given to the School of the Deaf, which is more of a national center because it has kids from all over. But we have got 16 special centers, special needs schools. A visit to those schools recently gave me a picture that I didn't know before, because these kids are in totally bad shape. I would really wish to get your sentiments on the same, because from where I sit, Bwana PS, we have 16.
Maybe as you respond, I was just wondering, not that because I'm a Catholic, but see, Catholic Church used to sponsor, it is a pioneer in terms of education in the country. So previously, besides the normal schools, they also had special needs schools. Do you also extend to private institutions? I have a case in point here. A Catholic institution then, which was taking care of autism students. Those are also very unique in their own way. But if the sponsorship is not anywhere from the church.
We are looking at a way in which we bring in more of the special needs kids into the bracket of learning. And because of cultural issues and beliefs, sometimes these kids are hidden away. And some parents may be more comfortable taking them to certain institutions which may not necessarily be government. And therefore, when it comes to supporting them, the support May cross-cut the traditional public-private dichotomy.
Katibu mkuu wa elimu ya msingi aidha alitumia muda huo kusema kuwa Wizara ya Elimu kwenye ushirikiano na Wizara ya Afya watahakikisha wanafunzi wanaopokea huduma za matibabu kupitia mpango wa Edu Afya chini ya bima ya NHIF wataendelea kupokea huduma hizo muhimu licha ya mfuko wa bima ya afya NHIF kutamatika na kuubisha mfumo wa bima ya afya kwa wote unaofahamika kama Social Health Insurance Fund, SHIF.
NHIF has been there, and you also have been having this one of Edu Afya. You know, NHIF has been there, and we've been having also Edu Afya. So he's asking, if you have this social, why can't you also have another one?
Even now, it's not operational. It's fact. So do we abandon our children whom we had already made get used to? In ILO convention is that once you have given me a benefit, you cannot withdraw that benefit without replacing it with another benefit.
But on the question that Honorable Nabii has asked about insurance, yes, I acknowledge each one of us here has an insurance scheme. And as government in 2018, we did a scheme for our children. We enacted a law that discontinued enhanced insurance scheme that was provided by a government institution called NHIF. That is what the law says.
Emmanuel Kilongi, runinga ya Magharibi, Nairobi.